Ya Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna wakati unaweza kuwa unapitia shida na changamoto mbalimbali za kimaisha, unaugua magonjwa ambayo hata we mwenyewe hujui yanatokana na nini. Ni ndugu zako au ndugu yako, mtoto wako, mama yako ama dada yako ama kaka yako anapitia changamoto ambazo hata ye mwenyewe hazijui zinatokana na nini. Yamkini kuna mahali ambapo ulimkosea Mungu pasipo wewe kujua. Yawezekana ulienda kinyume na mapenzi ya Mungu pasipo wewe kujua. Kuna dhambi za makusudi na kuna dhambi za bahati mbaya. Hizo zote unaweza kumezipitia katika maisha yako pasipo wewe kujua. Ama ni dhambi za kurithi, ni dhambi ambayo umeungana nayo hata bila wewe mwenyewe kutambua. Haleluya! Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe, atakutendea, atakusaidia. Maandiko matakatifu katika Biblia, neno la Mungu linasema katika ile Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu ameahidi uzima katika maisha yako. Mungu ameahidi uzima katika familia yako. Ewe mtu wa Mungu, mpokee Yesu leo ili mambo yako yaweze kuwa mazuri. Mpokee Yesu leo ili mambo yako yaende kutengemaa. Rudia maneno haya kama sala ya toba, ambapo naenda kukungamanisha wewe na toba ya kweli ya Yesu Kristo. Rudia maneno haya. Ee Bwana Yesu, Mungu mzuri, Mungu aliye hai na Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa sababu ya uzima, amani na baraka ambazo umenipa. Ee Bwana Yesu, ninaamini kuwa yote uliyoyatenda wewe unayajua, na yote ambayo yananipata mimi wewe unayajua. Ee Bwana Yesu, niko mbele yako, ninaomba unipokee. Naomba ufute na usafishe dhambi zangu zote. Ufuta jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima wa milele. Ee Bwana Yesu, ninaomba kuwa wako na nimeahidi kuwa sitarudia tena kutenda dhambi ambazo nilikuwa nikitenda. Nimeahidi kuwa wako, japo nilijiona kwamba mimi ni mjanja sana na ninaweza kuishi bila wewe, kumbe nilikuwa najidanganya. Siwezi kuishi bila wewe Yesu. Dunia hii imejawa na changamoto, magonjwa, laana, balaa na nuksi. Ninaomba unifute katika kitabu cha hukumu, niandike katika kitabu cha uzima wa milele. Ninaahidi kuwa wako. Ninaomba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi aniongoze katika kutenda yote yanipasayo kutenda ambayo ni sawasawa na mapenzi yako. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Kupitia mimi ninaomba uwatakase ndugu zangu. Kupitia mimi ninaomba uwasamehe na wengine. Wapo ambao walikukosa wewe kwa sababu yangu, ninaomba uwasamehe. Nami pia ninawasamehe wote ambao walinikosea mimi, kwa sababu Bwana ulisema samehe 7 mara 70. Ee Bwana Yesu, niko mbele yako, ninakushukuru kwa kuwa umenisamehe. Ni katika jina la Yesu, amen. Ndugu ambaye umeomba pamoja na mimi maombi haya, ninaomba nikuombee. Fumba macho mahali popote ulipo ili nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wamtazama ndugu huyu ambaye sasa amekiri kwamba yeye hawezi kuishi bila wewe na anakutegemea wewe katika maisha yake. Ninaomba umsamehe, mtakase kwa damu yako ya thamani.
Futa jina lake katika kitabu cha hukumu, liandike jina lake katika kitabu cha uzima wa milele. Mwondolee balaa, nuksi na mikosi. Mungu, yote ambayo yalikuwa akimpata kwa sababu ya dhambi, yote ambayo ni magonjwa, laana, kutofanikiwa, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba muweke uhuru na atakasike, ili awe na maisha mazuri yenye baraka na mafanikio katika maisha yake. Sante Mungu kwa kuwa umemsamehe, na utaenda kuponya familia yake, utaenda kuponya maisha yake, utaenda kuponya mwenendo wake, utaenda kumponya katika kila mahali, na hatimaye katika ufalme wa mbinguni ataingia. Na kushukuru Bwana kwa kuwa umetenda yote, ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ndugu ambaye umempokea Yesu, na ninakusihi na kuomba, kama ulikuwa uendi kanisani, ninaomba utafute mahali popote ambapo wanamwabudu Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ungana nao, omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba usiku. Soma neno la Mungu, ongozana nao, ambatana nao, na Mungu akubariki. Kama unahitaji maombi na maombezi na ushauri na mambo mengine, usiache kuwasiliana nami kwa simu nambari 07866142 mwisho 10. Namba hii unaweza kuitumia WhatsApp, ama namba hii unaweza kuitumia katika kutuma ujumbe mfupi kwa njia ya kawaida, ama ukapiga moja kwa moja. Mungu akubariki sana sana, lakini nikusihi usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube ili uweze kupata maombi na maombezi, ushauri, neno la Mungu na mambo mengine ambayo yatakuwa yakikujia kupitia chaneli hii. Mungu akubariki sana sana sana. Amen.